Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Lazarus Vitalis Msimbe, SDS wa shirika la Wasalvatoriani, ni askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Katika nafasi hii ninapenda kutoa salamu zangu na ujumbe wa Pasaka mwaka huu. Wapendwa katika Kristo, fumbo la Pasaka ni habari njema kwetu. Kwa njia ya kifo na ufufuko wa Yesu, Mungu anatupatia sisi wa dhambi msamaha wake kwa upendo. Jambo hilo ndilo linalofanya fumbo la Pasaka kuwa ni habari njema. Ufufuko wa Kristo ni ahadi ya ufufuko wetu pia. Ufufuko ni ukweli wa sasa na baadaye. Tukisoma barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 11 tunapata ujumbe huo. Kwa njia ya imani na ubatizo tunashiriki katika kifo na ufufuko wa Yesu Kristo na kushirikishana upya wa maisha ambayo yeye anatupatia sisi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20. Nguvu ya Kristo mfufuka inatunyanyua. Ni nguvu ya Kristo mfufuka inayotuwezesha kusimama kila tunapoanguka katika dhambi na kufa kiroho au kisaikolojia. Kushiriki Ekaristi Takatifu na baada ya kupokea sakramenti ya upatanisho kunatunyanyua na kutuimarisha kwenye maisha mapya. Na zawadi ya Roho Mtakatifu tuliyempokea wakati wa ubatizo ni uthibitisho kwamba sisi pia tutafufuliwa. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yetu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 11 ndio unaotupa habari hiyo, kwamba nguvu ya Kristo mfufuka inatunyanyua. Na ufufuko wa Kristo umeleta mapinduzi ya kijamii. Mwanamke Maria Magdalena ni shahidi wa kwanza wa ufufuko wa Yesu. Mungu ameonyesha mwanzo wa mapinduzi ya kijamii yaliyoletwa na ufufuko wa Kristo. Katika jamii ya Wayahudi, mwanamke alidharauliwa, mwanamke alishushwa kama mtumwa, mwanamke alishushwa na kudharauliwa kama mtoto, mwanamke aliwekwa katika kundi la chini kabisa kama mchungaji alivyodharauliwa. Hakuaminiwa, hata mahakamani hakuruhusiwa kutoa ushahidi. Pasaka imemuinua mwanamke akawa shahidi wa kwanza wa ufufuko. Akina mama ni jeshi kubwa kwa kanisa letu. Hongereni sana akina mama. Kama Maria Magdalena, endeleeni kumshuhudia Kristo mfufuka katika maisha yenu ya kila siku, kwa maneno na matendo yenu mema na kwa mapendo. Imani yetu iendane na matendo. Ufufuko wa Kristo utukumbushe kwamba imani yetu siyo jambo la kulielewa kiakili tu, bali ni imani inayotutaka tujitume kwa matendo yetu. Tujitume kwa sadaka zetu, tujitume kwa majitoleo yetu, muda wetu, mali zetu na hata nafsi zetu. Yesu mwenyewe alisema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Tunayapata hayo kutoka Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi wa 22. Wokovu unapatikana katika huduma ya Kikristo. Ukishaponywa na Mungu Mwokozi, uwaponye wengine, hasa wahitaji. Hii ni kwa sababu kile tunachokiadhimisha katika liturujia lazima kionekane katika maisha yetu. Kama katika Ekaristi tunashiriki mwili na damu ya Kristo, lazima twende tukawalishe wenye njaa na kuwanywesha wenye kiu. Kama tukipeana amani kanisani, lazima twende nje tukafanye kazi ya haki na amani katika ulimwengu. Tukisikia maneno ya upendo, faraja na amani, twende kuonesha hayo kwa matendo kwa wanaokandamizwa na kukata tamaa. Tukinyanyuliwa kwa neema, nasi tuwanyanyue wenzetu waliobanwa na hali ngumu za maisha. Tumuombe Mungu atujalie furaha na amani ya Kristo mfufuka. Tumsifu Yesu Kristo. Na ninawatakia heri na baraka tele kwa sikukuu ya Pasaka.